Samaki jamani, ndo kama mnavyowaona, ndo hao mnawaona wanaogelea hao, mnawaona hao. Mungu ni mwema. Hatujapoteza kifaranga hata kimoja, by God's grace. Wanaendelea vizuri, wanaenda kujificha kwenye maua kule, naona wale. Tunaomba Mungu, tunahangaika na maji, mara tuchanganye na ya kisimani, mara tuchanganye na ya sinaona. Naona wana move hao. Hizi mbao zisikusumbue, tumeweka wavu ili ndege wasiweze kuchomoa samaki, kunguru. Naona wale, naona wanatembea hao. Wanatembea kwa makundi, wako wengi. Wako wengi. Hii cube ina sentimita, ina square mita 6. Lakini tumeweka samaki zaidi ya square mita 6. Ameenda kujificha kwenye cube ile pale. Unaweza ukawaona wanatembea hao. Hao. Hao wengi kabisa. Mungu ni mwaminifu jamani. Tunaendelea kuwapa chakula ambacho tumenunua. Tumeambiwa hiki chakula ndo starter. Wanaenda kula hiki chakula kwa muda wa mwezi mmoja. Baada ya hapo inabidi tubadilishe. Nafikiri mnawaona hao, mnaona wanatembea. Wengine wanaruka juu, wanashuka, wanaruka juu, wanashuka. Unapoona maji yanacheza hayo ujue samaki ameruka, ameshuka, ameruka, ameshuka. Naona wale. Inatia raha yani inatia raha. Unapojaribu kitu alafu kinaelekea kama kufanikiwa au at least kinakutia moyo, basi moyo unafurahia. Unaona? Wako wengi. Hawa ni samaki wanaozaliana. Tumeweka wanaozaliana kama ambavyo nilisema awali. Tumeweka hawa ili kwamba baadaye naweza kuwaona, ili kwamba baadaye wazaliane, alafu tupanue pondi. Tuweze kupanua ili pondi mpaka kule mwishoni. Wakati huo huo tukiendelea kutafuta namna ya kupata maji. Naona wako very free. Hiki cheupe cheupe unachokiona juu hiki ni chakula. Kwa hiyo wanakisaka chakula. Baadaye ukija unakuta tu maji meupe, chakula chote ameshachukua. Umeona mmoja mmoja aliruka hapa kang'aa chap. Wanaingia huko kwenye maua chini huko. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri. Sasa hizi naendelea kujifunza tiba. Tiba ya samaki kama wanaumwa au kama unataka kuzuia, labda unahisi kwa muda ambao wamekaa wanaweza wakawa na changamoto, basi unaweza ukawawekea vitibatiba fulani. Ndio saizi nipo kwenye mafunzo. Mdogo mdogo tunajaribu. Tukifanikiwa tutapanua mradi. Sasa tutakuwa walau tuna kuku na samaki at least. Tusihangaike hangaike na mboga pia. Maji yetu ni meusi jamani, kwa sababu hapo chini tuliweka samadi ya kuku. Nafikiri mnawaona eh?
Kwa hiyo samadi ya kuku inapoingizwa kwenye maji inabadilisha maji. Inabadilisha rangi ya maji. Kwa hiyo hiyo isiwape shida. Wengine wakubwa wakubwa. Unaona? Unaona wakubwa kabisa hao. Unacheza. Ndio wajanja hao. Ndio wanarukaga juu hao. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza, tunaendelea kujifunza. Wanasema elimu haina mwisho. Wengine wanasema elimu ni bahari. Kwa hiyo nikishakuwa niko vizuri, basi tunaona, glory to God. Unaona? Mungu ni mwema jamani, tuendelee kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Kadala Official Poultry Farm, Poultry and Fish Farm. Inawaletea mambo mazuri sana. So tuendelee kusupport jamani. Hiki unachokiona juu kinaeleaelea juu, hiki ni chakula hiki. Lakini baadaye ukija utakuta maji tu meusi, hautakuta tena chakula chote hiki wanakimaliza. Unaona samaki. Unaona wakubwa wakubwa, unaona? God is good. Oh. Unaona samaki wakubwa wakubwa, unaona? Unaona? Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Dondosha komenti yako hapa uniambie neno la kunitia moyo, la kunichamba, la